Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2025, na kipindi tulicho nacho ni Riziki Yetu ya kila siku, na tunakuletea kila siku neno la kukujenga kiuchumi. Kwa siku tatu zilizopita nimekuwa nikikueleza ile siku ya kwanza ya kwamba ni mpango wa Mungu kukupa riziki yako kila siku. Na siku ya pili tukaona mkono wa kupokelea hiyo riziki ni rehema za Bwana ambazo ni mpya kila asubuhi. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi wa 24. Na jana nilikuwa nakusemesha ya kwamba Mungu amekusudia na kupa ushahidi zaidi ya kwamba Mungu amekusudia kukufanikisha kwa kupitia ile fimbo ya Haruni ambayo imetajwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 4. Na leo nataka tuanzie hapo. Nataka tuanzie hapo kwenye Waebrania ile 9:4 ambapo anasema na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Nilikusomea maandiko kutoka kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 17 kwa habari ya fimbo ya Haruni. Mstari wa 8 unatuambia ile fimbo ilivyochipuka ilikuwa imetoa vitu vitatu. Ilikuwa imetoa chipukizi, ilikuwa imetoa ua na tunda bivu. Na nikakwambia hapa Mungu alikuwa anatusemesha kwamba ametupa riziki yetu ya kila siku ya leo kwa kutupa tunda bivu. Ametuandalia kesho yetu kwa sababu ametupa maua, ametupa maua kwenye fimbo ile ya Lawi au ya Haruni, na ametupa kesho kutwa yetu kwa sababu ametupa chipukizi. Chipukizi ni kwa ajili ya kesho kutwa, ua ni kwa ajili ya kesho, tunda bivu ni kwa ajili ya leo. Mungu anakupa provision ya siku tatu mbele kama ukiishi kwa kanuni zake. Ile mambo ya Walawi sura ya 27 siku nyingine tutaipitia, ndivyo inavyotuambia pia kwamba mwaka wa 6 mkifanya vizuri Mungu atakupa mavuno mpaka mwaka wa 9. Kwa hiyo miaka wa 7 utapumzika, mwaka wa 8, mwaka wa 9 utavuna, lakini hautakula kwenye hizo mbegu kwa sababu Mungu amekupa toka mwaka wa 6. Hiyo ni mambo ya Walawi sura ya 27. Mungu ni Mungu ambaye ameandaa kesho yako tangu leo, anajua hatima yako. Na leo nataka nikuonyeshe jambo kwenye hii fimbo ya Haruni ambayo ni la msingi sana kiuchumi. Tulisoma kwanza ule mstari wa 6 na mstari wa 8, na leo nataka nianze nyuma kidogo, tuanze mstari wa kwanza, Hesabu sura ya 17 mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israeli, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, kama nyumba za baba zao zilivyo, fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake, na katika fimbo ya Lawi utaliandika jina la Haruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba za baba zao. Nawe utaziweka katika hema ya kukutania mbele ya huo ushahidi, hapo nikutanapo pamoja nanyi. Kisha itakuwa mtu atakayemchagua, angalia, mtu nitakayemchagua, fimbo yake itachipuka, nami nitayakomesha kwangu manung'uniko ya wana wa Israeli wanung'unikiao juu yenu. Kwa hiyo nikusomea jana mstari wa 6, mstari wa 7, mstari wa 8 ilikuwa ni kutimiza haya maelekezo ambayo Mungu amempa. Mstari wa 9 anasema, kisha Musa akazileta zile fimbo nje zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele ya wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kisha Bwana akamwambia Musa airudishe fimbo ya Haruni mbele ya ushahidi, ili itunzwe, ili iwe ishara juu ya hawa wana wa maasi, ili kuyakomesha manung'uniko yao walionung'unikia, ili wasife. Basi Musa akafanya hivyo kama Bwana alivyomwagiza, ndivyo alivyofanya. Kisha wana wa Israeli wakanena na Musa na kumwambia, angalia, sisi twafa, twaangamia, sote twaangamia, kila mtu aikaribiaye aikaribie maskani ya Bwana hufa. Je, tutakufa sisi sote? Nimekusomea mistari mingi kidogo ili kukupa historia ya hii fimbo ya Haruni. Ukisoma ile sura ya 16 utagundua ya kwamba wana wa Israeli walianza kufanya uasi, na walianza kufanya uasi kwa kukataa uongozi wa Musa na Haruni. Na walikuwa wanaona ya kwamba Musa na Haruni ni kama wanawaonea kuwaongoza wao peke yao. Utakumbuka ile jambo la wana wa Kora jinsi lilivyotokea. Na haya manunguniko yakawa ni kwamba Musa na Haruni wawapishe ili wana wa Israeli watafute viongozi wengine. Sasa ili kuthibitisha ya kwamba Haruni alikuwa amechaguliwa na Mungu na Musa kuwaongoza wana wa Israeli, Mungu akaondoa ule ugomvi kwa kuambia hawa ndugu, kila kabila ilete fimbo moja. Na maelekezo yakawa zile fimbo zitawekwa ndani ya hema kukutania. Siku ya pili yake fimbo itakayokuwa imechanua, huyu ndiye atakayekuwa amechaguliwa kuwa kiongozi na kuwaongoza wana wa Israeli. Na kama tulivyosoma siku ya pili yake, ule mstari wa 8, fimbo ya kabila ya Lawi au fimbo ya Haruni ikawa imechipuka, imechoa machipuo, imetoa ua na imetoa tunda bivu.
Na huu ugomvi ulikuwa umeanzishwa na kina Kora na Dathani na Abiramu, watu watatu, Kora, Dathani na Abiramu, ambao baadaye unajua ardhi ilikuja ikawa meza. Nataka nikuonyeshe nini? Nataka nikuonyeshe hapa kama nilivyokuonyesha jana ya kwamba hii fimbo ya Haruni ilikuwa inatusemesha jambo la kiuchumi. Tunda bivu ni chakula chako, ua ni kwa ajili ya kesho yako, ni mtaji wa kesho. Machipuko ni kwa ajili ya kesho kutwa, ni mtaji kwa ajili ya siku yako ya tatu, na kwamba Mungu amekusudia kukufanikisha kiuchumi kila siku. Lakini angalia jambo la pili ambalo nataka uone. Hauwezi kufanikiwa kiuchumi pasipo kutii uongozi ambao Mungu ameuweka. Jambo lote hili lilikuwepo ili kuambia wana wa Israeli kwamba kama mkikataa uongozi wa Walawi, Haruni na Musa, na mkafuata uongozi wa Kora na Dathani na Abiramu, hamwezi kufanikiwa. Maana yake haya mambo matatu yatakuwa yamefungwa. Mkifuata uongozi wa kina Kora ambao ni uongozi wa uasi, hamtapata tunda bivu leo, riziki yenu ya leo, hamtapata ua kwa ajili ya kesho yenu, hamtapata machipuko kwa ajili ya kizazi cha tatu baada yenu. Na kwa hiyo kwa kuchagua uongozi wa Walawi, uongozi wa Haruni, walikuwa wanafungua ya mambo matatu. Uongozi unaokuongoza kama Biblia inavyotuasa, sharti tuheshimu na kuombea, kwa sababu umefunga hali yetu ya kiuchumi, si ya leo tu, na ya kesho yetu na ya kizazi baada yetu. Iwe ni uongozi wa kazini unapofanya kazi, iwe ni uongozi wa huduma uliopo, iwe ni uongozi wa nchi, kiongozi ambaye Mungu amemsimamisha kwa ajili yako ni wa kuheshimiwa na kufuata maelekezo yake. Na Biblia inatuasa mara nyingi ya kwamba tuwaheshimu walio bwana zetu kwa jinsi ya mwili, kwa kutetemeka, kama kumtii Kristo. Hakikisha unaheshimu uongozi ambao umepewa, hakikisha unatii maagizo ya viongozi wako mahali pako pa kiuchumi, kwa sababu yamefunga riziki yako ya kila siku, ya leo, riziki yako ya kesho, riziki yako ya kesho kutwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Israeli, ndivyo tunafundishwa kwenye Hesabu sura ya 17, ndivyo ilivyo hata leo. Ndio maana jambo hili liliwekwa kwenye sanduku la agano ili liwe ukumbusho kwa vizazi vyote. Mungu akubariki, Mungu akufanikishe. Kama ulikuwa uheshimu viongozi wako, kumbuka somo letu la jana au la juzi. Rehema ni mkono wa kupokelea kutoka kwenye kiti cha neema mahitaji yetu. Nenda kwa toba mbele za Bwana, tubu, anza kuwaheshimu, fungua mlango wa mafanikio kwako, na itakuwa heri kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuombea, usiache kufuatilia vipindi vijavyo vya kesho. Kumbuka kipindi hiki ni cha kila siku. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho muda na saa kama hii.